Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Okay, thank you, thank you. Karibuni sana katika siku ya leo, siku hii ambayo tunaangalia michezo iliyotokea na habari tulizozikuta, breaking news. Habari hii inavutia sana pale ambapo tumeikuta leo, na ukweli ni kwamba Yanga sasa Kigamboni inaishi kama peponi. Kigamboni huko kumenoga uwanja ule ambao waliwapa Yanga Sport Club, yani walipewa na Paul Makonda alivyokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini leo imekuwa ni uwanja rasmi kwa ajili ya kuchukulia mazoezi. Sikiliza jinsi inavyoripotiwa na Vumbua TV katika studio za Vumbua TV, na msomaji wenu naitwa Fabidigo. Okay, katika pita pita zetu na kuangalia viwanja vya soka vya ligi kuu ya Tanzania, lakini tukianza kuangalia viwanja vya mazoezi vya timu hizo za ligi kuu ya Tanzania, lakini bila kusita huwezi kuangalia viwanja vya ligi kuu ya Tanzania bila kuzisahau timu kubwa kama Simba, Yanga na Azam ambazo ndizo zimezichimbia kwamba hizo ndo uti wa mgongo wa Tanzania katika ligi kuu ya Tanzania. Okay. Katika habari hiyo tumekuwa tunafikiria siku zote kwamba Yanga ndio waliobaki kutokuwa na uwanja wa mazoezi, maana wanatangatanga tu kuwa wanaenda huku wanaenda huku, mara Gymkhana, mara wanaenda hapa, mara wanaenda hapa, wanakuwa wanatupa hela ya kufanyia mazoezi kila siku. Hata kipindi cha Manji ya kujifikiria kuwa na uwanja, lakini GSM sasa hivi wamejifikiria kuwajengea Yanga Sport Club uwanja wa mazoezi ili waweze kuwa kama Simba, taifa kubwa ambapo wanajiita wenyewe. Habari hii imetokea kwenye mitandao ya Yanga Sport Club kwamba wapo vizuri katika uwanja wao wa Azam wa Kigamboni huko, lakini katika pichi jinsi zinavyoonekana na slide hizo tunazowapa ndizo slide za Yanga Sport Club na muonekano wa picha hizo zinavyoonekana. Katika siku hii tunaweza kuziangalia hizo picha kwamba ndivyo uwanja ulivyoanza kuandaliwa kwa ajili ya mazoezi ya Yanga Sport Club, na uwanja huo utaandaliwa kwa kapeti na uwanja wa nyasi asili ili waweze kuwa vizuri Yanga Sport Club katika mazoezi, maana kuna viwanja vingine wanaweza kuwa wanaenda kucheza mpira kwenye uwanja wa asili kama vile uwanja wa Taifa ambao una nyasi asili na uwanja wa Uhuru ndo una nyasi bandia ambao imelazwa carpet. Kwa inatakiwa wana viwanja vyote vya aina mbili ili waweze kuzoea sehemu zote kucheza mpira. Okay, baada ya sisi Vumbua TV kumfuata engineer na kumuuliza mambo mengi, engineer akadai ya kwamba wako vizuri kwa ajili ya kuifanya Yanga iwe vizuri na mambo yake yote. Lakini katika habari hiyo imekuwa nzuri pale ambapo inaonekana kwamba Yanga wamekuwa wamesajili wachezaji ambao wanavutia sana na wanaweza kucheza mpira kweli kweli. Hiyo inawapa nguvu sana GSM kwamba kama wachezaji wapo wazuri, kwa nini washindwe kuwa na uwanja ambao uwanja huo kutengeneza sasa na milioni 20 au 15 kwa ajili ya mazoezi tu. Watashindwaje kama wamesajili wachezaji wa bilioni 2.3 kama walivyosema? So GSM wapo tayari kuvunja benki ili waweze kuwajengea uwanja au ambao wanajiita Yanga Sport Club. Na msemaji wa GSM siku zote ni engineer yupo kwa ajili ya usajili na kama ndo mtunza pesa, lakini huyu Anthony Lugas ndio ambaye ni msemaji wa GSM. Lakini katika habari hiyo Anthony Lugas tukimuuliza sisi kama Vumbua TV, imeonekana kwamba Anthony Lugas ameongea kwamba kweli Yanga mwaka huu wale ambao walikuwa wanaibeza Yanga wataona kuwa Yanga ni timu nyingine na itabadilika ghafla na watashindwa la kuongea, maana adui wako anavyokuombea mabaya muombe siku nyingi ili aishi, ili aweze kuja kushuhudia yale ambaye alikuwa anakuongelea mabaya, alafu yamegeukia kwake mabaya, kwamba mabaya yamemgeukia yeye.
Habari hizo tumezileta hapa ili kuleta ukweli wa Simba na Yanga kwamba ni timu ambazo zinaoneana wivu, ni watani kweli na wanataniana kweli, lakini ukweli ni kwamba Yanga na Simba wamevuka ile kusema ni timu ndogo, ni timu kubwa, maana zina mafansi wengi Afrika Mashariki kote na kati. Yanga na Simba zinatikisa. Sasa lazima ziwe na uwanja, zisipokuwa na uwanja ni changamoto kwao, maana Azam ndio waliokuwa na uwanja, hata kuchezea mechi tayari wanao. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ndiyo Fabidigo wa Vumbua TV.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.